Sana Jose Chameleone pamoja na Professor J. Jose, Double Jose.
Yeah.
By the way, tunatamani kusikia mengi sana kutokea kwenu, legends ambao mmetengeneza na mmechonga barabara ya muziki kutokea Uganda na kutokea Tanzania.
Uh-huh.
Ah,
Professor J, unajisikiaje leo brother amekuja kukutembelea?
yeah. E bana, huyu jamaa niliongea naye kama wiki 3 zilizopita kwenye simu akiwa Marekani. Akaniambia bwana, nikitoka Amerika moja kwa moja nakuja Bongo.
Mm.
Lakini nikaja nikakuona unaning'inia kama popo mzee kwenye magari Uganda huko. Nikajua Uganda kama kawaida walivyokuwa na love na wewe.
Yeah.
Yeah, lakini juzi pia nikapata taarifa unakuja Bongo. Kwa hiyo karibu sana na nimefurahi sana kuona ukiwa na afya njema.
Yeah. Asante, asante. Asante sana. Asante sana, Professor.
We are brothers bana, tumetoka mbali na tumepitia magumu wote pamoja.
I know. Toka mbali, bro.
Mungu kama alikuwa anatujaribu wote, anajaribu Uganda, anajaribu Tanzania kidogo.
Mm. Tanzania.
Yeah, end of the day tuko pamoja, tuko fresh.
Yeah.
Karibuni sana hapa nyumbani kwangu, karibu sana na karibu Tanzania sio.
Safi sana. Safi Professor. Professor.
Yeah.
Nafurahi sana kuona.
Mm.
Of course, wote kwa pamoja tunafahamu mlikuwa mnapitia changamoto ya maradhi kama ambavyo mmesema, na tunashukuru Mungu sasa hivi mko sawa na inaonekana mlikuwa mnapata nafasi ya kuwasiliana.
Yeah.
Pengine labda ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnazungumza wakati mnapitia changamoto ya maradhi?
Kitu kikubwa ni kwamba yeye alikuwa ananiombea sana mimi na mimi nilikuwa namuombea sana yeye. Kwa sababu akiumwa Jose mmoja ni Jose wote wawili wanaumwa. Sisi ni kama mapacha mzee.
Ni kweli.
Kwa hiyo anapoumwa mmoja mwingine anamuombea na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kingine ni kwamba tulikuwa tunaendelea na kuombeana kwamba Mungu aendelee kutupa nguvu ili tukikutana tena tuweze kufanya kazi tena kwa pamoja na vitu vingine kama hivyo. Nashukuru kumuona jamaa amekuwa King Kong, yani yuko vizuri zaidi. Ya, na nashukuru na mimi pia naendelea vizuri, kwa hiyo watu wategemee vitu kama hivyo. Tunachoendelea kuongelea ni kwamba kuhusu kazi, kuendelea kuconnect East Africa, Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo kama kawaida, sio?
Yeah.
Au sio?
Yeah, ni kweli.
Are you ready?
Yes, man. Yes.
Kwa upande wako Jose Chameleone, unajisikiaje kukutana na kubwa?
Ah, no, no, no. Nasikia furaha sana tena. Unajua profesa anatoka mbali, mimi na profesa, this is my brother.
Yeah. Yeah.
Tuache mambo ya usanii na nini, usanii ndio ilituunganisha, lakini baada ya hapo sisi ni familia. Unajua nilikuwa nasikiaga problem zake, shida zake, nilikuwa namuombea sana mpaka naenda kwenye Instagram zake namwachia message kwa hata familia yake nilikuwa nawasiliana naye, natuma ujumbe kwake.
Mm. Yeah.
Yeah, so mara hii okay, I've been through what Joseph has been going through, but he's lakini sikujua ni baada ya wewe na mimi nafuatilia.
Yeah. God did it, man.
Lakini Mungu ni mwema na I'm very happy to see you, bro.
God did it. Yeah.
Very happy.
Mm. Safi sana.
Very happy. Unajua hatuko hapa kwenye interview lakini hata nashinda kuongea kuona hivi na I'm so happy.
Mi mwenyewe nilikuwa nashangaa niliposema, mbona nilichopitia mimi ndo anapitia ndugu yangu.
I know.
Na zikaanza tena rumors tena, mara Jose amekufa, mara nini.
I know. I know. I know.
Na mimi ilikuwa kwangu hiyo Professor J amekufa na nini.
I know.
Nikaona hawa watu ni kwamba Mungu yupo na wanaendelea kutuombea uzima kwa sababu they love us na vitu vingine kama hivyo, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Na kingine kitu ambacho nilishangilia sana wakati niko Amerika, mtu ambaye nilikuwa namuombea sasa ndiye ananiombea, ananipigia simu, "Hey, Joseph, kuwa strong."
Mm. Yeah, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu.
And I know, I know, I know.
Kwa hiyo huwezi, nobody knows tomorrow. Wewe umeshaisema hiyo.
I know.
Nobody knows tomorrow.
Tunapanga na Mungu anapanga.
Yeah. Mungu anapanga na wewe unapanga ya kwako, Mungu anapanga pia. Kwa hiyo nobody knows tomorrow.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana kuona ukiwa na afya njema na naamini vitu vikubwa vitakuja.
No, safi sana. Mashallah.
East Africa kaeni tayari, kila kitu kiko poa. Mungu ni mwema sana. Yeah.
Sana Jose Chameleone pamoja na Professor J. Jose, Double Jose.
Yeah.
By the way, tunatamani kusikia mengi sana kutokea kwenu, legends ambao mmetengeneza na mmechonga barabara ya muziki kutokea Uganda na kutokea Tanzania.
Uh-huh.
Ah,
Professor J, unajisikiaje leo brother amekuja kukutembelea?
yeah. E bana, huyu jamaa niliongea naye kama wiki 3 zilizopita kwenye simu akiwa Marekani. Akaniambia bwana, nikitoka Amerika moja kwa moja nakuja Bongo.
Mm.
Lakini nikaja nikakuona unaning'inia kama popo mzee kwenye magari Uganda huko. Nikajua Uganda kama kawaida walivyokuwa na love na wewe.
Yeah.
Yeah, lakini juzi pia nikapata taarifa unakuja Bongo. Kwa hiyo karibu sana na nimefurahi sana kuona ukiwa na afya njema.
Yeah. Asante sana. Asante sana. Asante sana, Professor.
We are brothers bana, tumetoka mbali na tumepitia magumu wote pamoja.
I know. Toka mbali, bro.
Mungu kama alikuwa anatujaribu wote, anajaribu Uganda, anajaribu Tanzania kidogo.
Mm. Tanzania.
Yeah, end of the day tuko pamoja, tuko fresh.
Yeah.
Karibuni sana hapa nyumbani kwangu, karibu sana na karibu Tanzania sio.
Asante sana. Asante, Professor. Professor.
Yeah.
Nafurahi sana kuona.
Mm.
Of course, wote kwa pamoja tunafahamu mlikuwa mnapitia changamoto ya maradhi kama ambavyo mmesema, na tunashukuru Mungu sasa hivi mko sawa na inaonekana mlikuwa mnapata nafasi ya kuwasiliana.
Yeah.
Pengine labda ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnazungumza wakati mnapitia changamoto ya maradhi?
Kitu kikubwa ni kwamba yeye alikuwa ananiombea sana mimi na mimi nilikuwa namuombea sana yeye. Kwa sababu akiumwa Jose mmoja ni Jose wote wawili wanaumwa. Sisi ni kama mapacha mzee.
Ni kweli.
Kwa hiyo anapoumwa mmoja mwingine anamuombea na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kingine ni kwamba tulikuwa tunaendelea na kuombeana kwamba Mungu aendelee kutupa nguvu ili tukikutana tena tuweze kufanya kazi tena kwa pamoja na vitu vingine kama hivyo. Nashukuru kumwona jamaa amekuwa King Kong, yani yuko vizuri zaidi. Ya, na nashukuru na mimi pia naendelea vizuri, kwa hiyo watu wategemee vitu kama hivyo. Tunachoendelea kuongelea ni kwamba kuhusu kazi, kuendelea kuconnect East Africa, Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo kama kawaida, sio au sio?
Yeah. Yeah, ni kweli.
Are you ready?
Yes, man. Yes.
Kwa upande wako Jose Chameleone, unajisikiaje kukutana na kubwa?
Ah, no, no, no. Nasikia furaha sana tena. Unajua profesa anatoka mbali, mimi na profesa, this is my brother.
Yeah, yeah.
Tuache mambo ya usanii na nini, usanii ndio ilituunganisha, lakini baada ya hapo sisi ni familia. Unajua nilikuwa nasikiaga problem zake, shida zake, nilikuwa namwombea sana mpaka naenda kwenye Instagram zake namwachia message kwa hata familia yake nilikuwa nawasiliana naye, natuma ujumbe kwake.
Mm. Yeah,
Yeah, so mara hii okay, I've been through what Joseph has been going through, but he's lakini sikujua ni baada ya wewe na mimi nafuatilia.
yeah. God did it, man.
Lakini Mungu ni mwema na I'm very happy to see you, bro.
God did it. Yeah.
Very happy.
Mm. Safi sana.
Very happy. Unajua hatuko hapa kwenye interview lakini hata nashinda kuongea kuona hivi na I'm so happy.
Mi mwenyewe nilikuwa nashangaa niliposema